Mungu ambaye ndani yako tunaishi, ni Mungu ambaye ndani yako tunapenda, ni Mungu ambaye ndani yako tunakuwa na uhai wetu, ni Mungu ambaye unasema inakuwa, ni Mungu ambaye unaamuru vinaumbika. Ndani yako kuna utoshelevu, ndani yako kuna ukamilifu, kwa kuwa wewe ni mwanzo na mwisho, kwa kuwa wewe unatangaza mwisho tokea mwanzo, kwa kuwa wewe ni Alfa na Omega. Shapuse itapranose feikatasia zaleushe femina antopagadai seku tepreika mahanda bakushke pehia. Hajawahi kuwa Mungu kama wewe, wala hayupo na wala hatakuwa Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu ushikaye maagano ya rehema na neema kwa hao wakupendao. Asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako. Mahali hapa ni pazuri kama nini, kwa kuwa uko mahali hapa. Mungu, tunakutukuza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa ajili ya nafsi ya kila mmoja, asante kwa ajili ya moyo wa kila mmoja ulioko mahali hapa. Mungu wa neema na rehema, ninakusihi mara hii na saa hii, majira ambayo umeyakubali tusogee katika hema yako. Mungu wa neema na rehema, ruhusu Roho wako Mtakatifu, Roho wa Baba katikati yetu, Roho wa Baba katikati yetu, akiyafunua yaliyo ya siri ya kwako e Bwana katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Shakata prakadia seriko topo prakadia seita paya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu zako zitufunike mahali hapa, na Roho Mtakatifu akapate kuyafunua yaliyo Baba katikati yetu. Sasa imefika, jitukuze ndani yangu ee Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Naomba uketi kwenye uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimshukuru Mungu kwa neema ambayo ametupa ya kusogea madhabahuni pake, nikinyenyekea sana katika madhabahu hii na nikimtukuza Mungu kwa kunipa neema ya kuhudumu katika madhabahu hii, na pia nikimtukuza Mungu kwa ajili ya huduma hii ya MMC Mjue Mungu Campaign, nikimtukuza Mungu kwa ajili ya mbeba maono Mwalimu Jackson Emmanuel ambaye ni ndugu yangu, ambaye Mungu alitupa neema ya kutumika pamoja USCF FM. Wakati huo nikiwa makamu mwenyekiti, alikuwa mratibu wa maombi, lakini Mungu akampa neema tena kuwa mwenyekiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ninamshukuru Mungu sana kuona namna ambavyo Mungu anazidi kumuinua, namna ambavyo Mungu anazidi kumtunza na namna ambavyo Mungu anazidi kumfanikisha katika maisha yake ya kimwili na kiroho, na kwa neema ambayo amempa ya kuwa na huduma hii ambayo ni njema sana. Naamini ya kwamba ndio kwanza safari imeanza. Bwana Yesu asifiwe sana. The best is yet to come. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Timothy Zablon, ni mhubiri, nafundisha neno la Mungu. Mungu amenipa neema hiyo, nami kwa unyenyekevu mkubwa ninamtukuza Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nimekaa pale, Mungu alisema na mimi kitu cha ajabu sana. Alisema na mimi kwamba jioni hii ya leo anaenda kulikumbuka agano lake juu ya mtu fulani mahali hapa. Mungu anaenda kulikumbuka agano lake juu ya mtu fulani mahali hapa. Mungu anaenda kulikumbuka agano lake juu ya mtu fulani mahali hapa. Biblia inasema kitabu cha Kutoka inasema kwamba baada ya wana wa Israeli kumlilia Mungu na kilio chao kikafika mbinguni, Biblia inasema kwamba Mungu akakisikia kilio cha wana wa Israeli, na alipokisikia kilio cha wana wa Israeli akasema, tazama, nitashuka kwa kuwa kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria juu, nitashuka kwa kulikumbuka agano langu ambalo nilifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Kwa hiyo Mungu alilikumbuka agano lake alilofanya na Ibrahim, Isaka na Yakobo. Majira yalipofika, Mungu alishuka kulikumbuka agano lake, na sio tu kulikumbuka agano lake, bali kulitimiza agano lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaenda kulikumbuka agano lake juu ya mtu hapa. Ni jioni ambapo Mungu anashuka kujifunua juu ya mtu fulani mahali hapa, kulikumbuka agano lake na kulitimiza agano lake. Maana yake ni kwamba anaitimiza ahadi yake ambayo alikwisha kuiapa. Bwana Yesu asifiwe. Naona kuna mtu aelewe mahali hapa. Nasema Mungu anaenda kulikumbuka agano lake juu ya mtu fulani mahali hapa. Kilichosababisha Mungu asiliangamize taifa la Israeli kila wakati ambapo alikuwa anamkosea, alikuwa anakumbuka Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mkumbuke hili. Nakumbuka ni juzi wakati tumetoka mkesha, wangapi walikuwa kwenye mkesha wa juzi Ijumaa? Ya. Wakati tunatoka nirudi na ndugu yangu Emmanuel nimemwacha pale Shinyanga. Kwa bahati mbaya, niseme ni kwa bahati mbaya nzuri, nilipata ajali. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipata ajali kwenye mwendo kasi pale. Kagongwa kule nikadondokea kule chini. Na mpaka sasa hivi mkono unaniuma. Naenda hospitalini wakaniambia kwamba mkono umepata crack kwenye mfupa ndani. Wakasema wanataka wanifunge POP, nikamwambia hapana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ninaenda kule nikamwambia Mungu, umeweka agano na mimi, hapa sio mwisho, ndio kwanza nimeanza safari. Nikamwambia inakuwaje adui anapata nafasi ya kunigusa mwili wangu? Nikamwambia Mungu, naweka agano na mimi na wewe ya kwamba mara hii adui hana nafasi ya kushika mwili wangu, labda kama umetoa kibali, labda kama umetoa ruhusa kama Ayubu ilivyokuwa, lakini kama hujatoa kibali, if you touch me you are finished. Kashi hapa na kusikitia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujifunze kwamba Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Fungua na mimi kitabu cha Yeremia. Fungua na mimi kitabu cha Yeremia na muda mchache hapo. Fungua na mimi kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza. Tanzia mstari ule wa 4. Tanzia mstari ule wa 4. Tuna fimu ambayo inasema nadhiri ya mnadhiri. Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari ule wa 4 na kuendelea inasema, neno la Bwana lilinijia kusema, ni Yeremia anasema, kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi niko pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaonyesha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa, juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana naliangalia neno langu ili nilitimize. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoongelea kwa habari ya, ningependa nizungumzie sana kwa habari ya nadhiri, kwa habari ya mnadhiri. Ukisoma Biblia inapoongelea kwa habari ya mnadhiri, inazungumzia kwa habari ya mpakwa mafuta wa Bwana. Ni mtu ambaye Mungu amemappoint, amemwandaa tangu tumboni mwa mama yake, na sio tu tumboni mwa mama yake, tangu kwenye viuno vya baba yake na tangu akiwa kwenye tumbo la mama yake. Mungu alishakwisha kumwandaa. Maana yake ni kwamba amebebeshwa wito fulani, amebebeshwa wito wa kifalme, amebebeshwa kusudi fulani kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo huyu mpakwa mafuta ambaye Mungu amekwisha kumwandaa, wakati anatoka kwenye tumbo la mama yake, huwa anasubiria kitu kimoja, anasubiria majira, nyakati na saa juu ya kile ambacho Mungu alikuwa amembebesha kipate kudhihirika na kipate kuthibitika na kianze kutumika. Tunaenda sawa. Kwa hiyo wakati wote huo amezaliwa, anaendelea kukua, anaendelea kukua, anaendelea kukua. Kinachosubiriwa ni nini? Kumbuka neno la Mungu limefungwa kwenye majira, limefungwa kwenye nyakati, limefungwa kwenye saa. Ndio maana Biblia inasema kwamba kwa kila neno kuna kusudi lake na majira chini ya mbingu, kwamba ili neno la Mungu lithibitike juu ya maisha yako, linasubiria majira ambayo Mungu amekusudia, linasubiria nyakati ambazo Mungu amekusudia, linasubiria saa ambazo Mungu amekusudia. Majira, nyakati na saa inapofika, lile neno linathibitika. Ndio maana nataka nikwambia kwamba saa yoyote, muda wowote, wakati wowote, chochote kinaweza kufanyika katika huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ile kwamba umemwona mtu leo sivyo utakavyomwona kesho, kwa kuwa hujui kwamba lile neno linakaribia majira gani, hujui lile neno linakaribia nyakati gani, kwamba saa inapofika, majira yanapofika, lile neno linabadilisha hali ya mtu, muonekano wa mtu. Alionekana hafai, lakini kesho anamuona anafaa. Alionekana hastahili, lakini kesho anamuona anastahili. Alionekana hana heshima, lakini kesho anaonekana ana heshima. Ni nini? Ni neno la Mungu limethibitika, limeleta mabadiliko ya kubadilisha hali ya mtu, ya kubadilisha utu wa mtu, ya kubadilisha mazingira ya mtu.
Sikiliza kitu ambacho Mungu alifanya. Biblia inasema kwamba akanyosha mkono wake, akakigusa kinywa chake, akamwambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Anamaanisha nini? Maana yake ni kwamba namna ambavyo ulivyokuwa unaongea sivyo utakavyoongea tena, kwa kuwa neno ambalo nimelitia ndani yako limebeba mamlaka, limebeba uwezo, limebeba nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo, Biblia inasema kwamba Yesu wakati akiwa kule upande wa Yerusalemu alisema kwamba na neno lililotoka kinywani mwake lilikuwa limebeba nguvu, authority, power, ability. Kwamba neno lililokuwa linatoka kinywani mwake sio neno la kawaida, limebeba nguvu, limebeba mamlaka, limebeba heshima, limebeba kubadilisha hali ya mtu, limebeba kuleta mabadiliko yanapolitamka. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Mungu wakati ameachilia maneno juu ya Yeremia yalikuwa sio maneno ya kawaida. Maana yake ni kwamba ni neno la Mungu liko ndani yake. Maana yake kile ambacho Mungu anaenda kukifanya juu ya Yeremia ni kitu kitofauti kabisa, kwamba anatakiwa Yeremia ajue kwamba maisha yangu yamebadilishwa, muonekano wangu umebadilishwa, kwa kuwa Mungu ameweka maneno yake kinywani mwangu. Kile nitakachokiongea watu wataniona tena sio kama Yeremia, bali watajua kwamba huyu ni Masihi wa Bwana, huyu ni mnabii wa Bwana, huyu ni mtumishi wa Bwana, hali yake imebadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokuja kujifunua kwako, kitu cha kwanza anachoenda kufanya ni kushughulika na kinywa chako. Ndio maana wakati anamjilia Isaya, Biblia inasema kwamba akaligusa kinywa cha Isaya kwa kaa la moto, kwamba alikitakasa kinywa cha Isaya, afu Mungu akaachilia maneno yake ndani ya kinywa cha Isaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujifunze hapa ya kwamba Mungu yupo katika kulitimiza neno lake juu ya mtu. Ndio maana anasema hulituma neno lake na kuwaponya na kuwaokoa na maangamizi yao. Mungu hatumi kitu kingine nje ya neno lake. Analituma neno lake kuleta mabadiliko, analituma neno lake kuleta mafanikio, analituma neno lake kuleta ustawi, analituma neno lake katika kubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ufungue kitabu cha Esther. Kitabu cha Esther. Kitabu cha Esther sura ile ya 4 mstari ule wa 12 mpaka ule wa 14. Neno la Mungu linasema, Esther sura ile ya 4 mstari wa 12 hadi 14. Neno la Mungu linasema, basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na malango na mlango wote wa baba yako. Lakini ni nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Ukisoma habari za Esther, Mungu alimkusudia Esther kuleta wokovu juu ya nyumba ya Yuda. Wakati waraka umeandikwa na Haman kwa ajili ya kuangamiza Wayahudi wote, Biblia inasema kwamba Mordekai alikuwa ni mjomba wake Esther. Akatuma ujumbe kwa Esther, kwa sababu Esther alikuwa ni mke wa mfalme Ahasuero, kwamba nenda nyumbani mwa mfalme ukaongelee kuhusiana na hiki. Na kumbuka mfalme Ahasuero naye alikuwa ni Myahudi. Na Biblia inasema kwamba wakati Esther amepelekewa ujumbe na Mordekai, akaona kwamba haitawezekana kwa kuwa ilikuwa imewekwa sheria, hakuna mtu anayeweza kuingia kwenye baraza la mfalme kinyume na sheria kwa wakati ule. Na Biblia inasema kwamba Mordekai akamwambia kwamba usidhanie ya kwamba wewe utapona, bali utaangamia wewe na nyumba yako, kwa kuwa Mungu amekusudia ulete wokovu katika malango ya nyumba ya Yuda. Sikiliza, Esther wakati anaingia kwenye malango ya nyumba ya mfalme, anaingia kwenye malango ya nyumba ya mfalme, Biblia inasema kwamba mfalme akamnyoshea fimbo akamwambia, omba lolote utakalo utatendewa. Ni nini ambacho Mungu alikuwa anakifanya juu ya Esther? Esther alikuwa juu ya kwamba nafasi ambayo Mungu amemweka sio nafasi ya kawaida, ni nafasi ya kuleta wokovu kwenye malango ya Yuda. Kwa hiyo kama ni nafasi ya kuleta wokovu kwenye malango ya Yuda, maana yake ni kwamba neno lolote litakalotoka kwenye kinywa chake, ile tu ametokeza mbele ya mfalme, mfalme haoni kama malkia, bali anakutana na utisho wa Mungu kwanza. Anapokutana na utisho wa Mungu, anaishiwa maneno. Anapomtazama anaona ni Mungu amesimama mbele yake, kwa kuwa neno lake linasema kwamba sisi ni miungu katika hii dunia. Maana yake ni kwamba unapompokea Yesu, anapokaa ndani yako, popote unapopita, watu hawakuoni kama kimo, watu hawakuoni kama Jackson, wanamuona ni Mungu Makusa. Wako wapi wanadhiri wa Bwana mahali hapa? Wako wapi wanadhiri wa Bwana mahali hapa? Wako wapi wanadhiri wa Bwana mahali hapa? Shelula kahana makuza pekesa hana. Jesus. Fungua mimi kitabu. Fungua mimi kitabu kile cha Mwanzo. Ropushka tahanda makuza. Haya ya baba baba bakuza. Fungua mimi kile kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 20, Mwanzo sura ile 20. Mwanzo ile sura 20. Tanzia mstari ule wa kwanza. Biblia inasema kwamba Abrahamu akaondoka huko kwenda nchi ya Misri, akakaa kati ya Kadeshi na Shuri, naye akatembea katika Gerari. Abrahamu akanena juu ya Sara mkewe, huyu ni dada yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akatuma watu wakamtoa Sara. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mke wa mtu. Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia, akasema, E Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki? Je, hukuniambia mwenyewe huyu ni dada yangu? Wakati njaa imeingia katika nchi ambayo alikuwa anakaa hiyo, Biblia inasema kwamba Ibrahim akaenda nchi ya Misri Gerari, ambapo kulikuwa na mfalme Abimeleki. Na Biblia inasema wakati ameenda kule, mke wake Sara alikuwa ni mzuri sana. Kwa hiyo kwa kuwa alikuwa ni mzuri, Ibrahim akaona kwamba hapa nitaibiwa mke. Kwa hiyo akamwambia kwamba tukifika kule wewe sema ni dada yangu. Kwa wakati umefika kule kwa Abimeleki na amemtambulisha kwamba wewe ni dada yangu, Biblia inasema kwamba wakati wameenda kujipumzisha, kwa kuwa sasa wameshasema ni dada yake, maana yake ni kwamba Ibrahim alilala chumba chake na Sara alilala chumba chake. Wakati Abimeleki anaenda kutuma watumishi wamuite Sara, na wakati Sara ameenda kwenye malango ya mfalme Abimeleki, wakati amefika kule anataka kumgusa tu hivi, Mungu akamtokea saa hiyo hiyo. Mungu akamtokea saa hiyo hiyo. Na the moment Mungu amemtokea saa hiyo, anaambia kwamba saa hii wewe ni mfu. Naona hakuna mtu anaelewa mahali panachozungumza. Ile kwamba wewe ni mnadhiri. Sikiliza, kanuni mojawapo Mungu anayeangalia kwa mnadhiri wake, Biblia inasema kwamba msiwaguse watumishi wangu, kwa sababu mkiwagusa mmegusa mboni ya jicho langu. Umesha kufikiria unaigusa mboni ya jicho la Mungu inakuwaje? Kama mboni ya jicho lako ikija, mtu akijaribu kuonyesha mkono, unakwepa. Hau ukigusa mboni ya jicho la Mungu, nini kinachotokea? Ndivyo ambavyo Mungu anafanya katikati ya maisha yetu, kwamba Mungu anakutazama na Mungu anakea sana kuhusiana na wewe. No matter what happened to your life, no matter kwamba unaanguka, haimsumbui Mungu, lakini Mungu anatazama katika kuinuka kwako. Niko hapa mahali kukwambia ya kwamba Mungu yupo kushughulika na maisha yako. Ile kwamba umeanguka sio mwisho wa safari, kuna kusimama tena, kwa kuwa katika wao wenyewe Bwana watapokea nguvu mpya, wataruka juu kama tai, watakwenda pasipo kuchoka, kwa kuwa uwezo wa Bwana u juu yao. They receive new anointing from above. Ni upako mpya ambao hawaishii njiani, bali lazima walifikia kusudi la Bwana, lazima wafike kwenye mlima, kama ambavyo ilikuwa kwa Kalebu, akamwambia kwamba Yoshua, nipe ule mlima mrefu, kwa kuwa kama ambavyo tulipanda mwanzoni, hata sasa nina nguvu ya kupanda. Kashika hanga makosa. Lazima ujifunze hili, lazima ujifunze. Wewe ni mnadhiri wa Bwana, wewe ni mnadhiri wa Bwana. Usiishi maisha ya kawaida, usiishi maisha ya kawaida. Na nataka nikwambie, kama ni mnadhiri wa Bwana, usitegemee kama kila mtu atakukubali, usitegemee kila mtu atakupenda. Soma habari za Yefta. Ukisoma habari za Yefta, Biblia inasema kwamba alizaliwa na mwanamke kahaba. Wakati amezaliwa na mwanamke kahaba, Biblia inasema, inaambia kwamba walimfukuza kwenye malango ya nyumba ya babake. The moment walimfukuza kwenye malango ya nyumba ya babake, Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia hapa. Lazima ujifunze kama mnadhiri wa Bwana, kitu cha msingi cha kutunza, kumbuka uhusiano wako na Mungu is very important. Your relationship with God is very important. Nifika mahali nikamwambia Mungu, mimi sijali utumishi ulionipa, ila ninachojali ni uhusiano wangu mimi na wewe. Hata kama leo hii umeondoa utumishi ambao umenipa, lakini uhusiano wangu mimi na wewe is very, very, very important. Kumbuka hivi, uhusiano wako na Mungu ni wa muhimu sana sana sana. Utumishi upo, usishughulike na utumishi, shughulika kwanza na aliyekupa utumishi. Usishughulike na utumishi, shughulika kwanza na aliyekupa utumishi, aliyekuita akupe maelekezo. Nataka nikwambie, the more unavyozidi kuimarisha uhusiano wako na Mungu, uhusiano wako na Mungu unazaa ibada. Ndio maana shetani akitaka kuua moyo wa ibada ndani yako, anashughulika kuharibu uhusiano wako na Mungu. Uhusiano wako na Mungu unapovurugika, ibada imevurugika. Na ibada inapoondoka ndani ya mtu, kinachozaliwa ni mauti. Kumbuka hiyo, ibada inapoondoka ndani ya mtu, kumbuka ibada inauleta uwepo wa Mungu juu ya mtu. Ibada inaleta Mungu ajifunue juu ya mtu. Kwa hiyo ibada inapoondoka ndani ya mtu, kinachozaliwa ni mauti. Na mauti inapokuja inashughulika kwanza kuua kile cha Mungu ndani ya mtu, alafu inakuja kumwataki kwa namna ya nje ya mwilini. Ndio kitu ambacho shetani anafanya. Kwa hiyo kumbuka hili, ndio maana dhambi ilipoingia katika bustani ya Eden ilivuruga kwanza uhusiano wa mwanadamu na Mungu, na pia ikavuruga ibada iliyo kati ya Mungu na mwanadamu. Kwa hiyo Mungu wakati anamtuma Yesu Kristo, anamdhihirisha Yesu Kristo, jambo la kwanza Yesu Kristo anafanya nini? Ni kurudisha uhusiano uliopotea kati ya Mungu na mwanadamu na kurejesha kile kilichopotea ndani ya uhusiano ambapo ni ibada iliyopotea ndani ya mahusiano yaliyovurugika. Kumbuka hili, kama nadhiri wa Bwana ambaye Mungu amekupaka mafuta, kumbuka ibada ni ya muhimu sana katika maisha yako. Ibada ni ya muhimu sana. Chunga mahusiano yako.